Shirazi Party. Ilikuwa ni ada na desturi yake, kila anapomaliza harakati zake kutwa, jioni anakwenda pale kucheza michezo mbalimbali ikiwemo zumna, drafti na kuzungumza harakati za kisiasa. Kwa hiyo mauti wake ulimkutia mle mle. Walikuwepo na wajumbe wenzake hapa ama wenzake waasisi wa Afro Shirazi Party. Wote hawa walikuwepo hapa. Mheshimiwa Shakombo ambaye ni mshika fedha, yeye ilimparuza tu risasi ya kofia. Wote hakufariki, alifariki ni Mheshimiwa Abeid Amani Karume. Waliobakia walipata majeraha mbalimbali. Muhidini Ali Omar yeye zilimpata risasi mbili za bega. Mheshimiwa Thabit Kombo zikampata mbili za miguu. Ibrahim Sadala ikampata kidevu. Mtoro Rehani Kingo yeye bahati nzuri au mbaya hakupata, kwa sababu baada yeye alienda msalani, kitendo cha kuinuka tu ndo akatokezea mtafaruku huo, kwa maana akanusurika. Lengo kuu ni kwa Mheshimiwa Abeid Amani Karume ambaye alipigwa risasi 8 za kifua sawa sawa na uhai wake ambao aliutumia wakati wa madaraka. Kaongoza 64 mpaka 72, ni miaka 8. Kuna tatizo lolote?
Maanake ilikuwa imepangwa kabisa.
Kwa huru rais wetu aliongoza miaka 8, mengi matunda ametuachia ikiwemo elimu bure, nyumba za wakati kwa baharia alipotembea China, alipokuta majumba yamejengwa, akasema hii ni hatari, mimi nitakapopata rais nitajenga majumba marefu, lakini hakuendea hivi ambazo tuliza michezani. Matunda mengi tumeyapata kwa kama sasa tunatumia. Kufariki kwake nafasi ya pili akashika Mheshimiwa Aboud Jumbe Mwinyi. Huyu ndio rais pekee aliongoza miaka mingi, kaongoza 72.
Za chini hizo. Yule muuaji baada ya kuona wale wazee wengine washakuka chini, wanataka kukimbia sasa. Kumbe mlinzi mmoja alikuwa amejificha sehemu pale ipo amejificha. Kwa hivyo yule muuaji akapewa pale pale mkubwa risasi. Kwa hivyo yeye alikuwa pale pale, na uhalisia wa jengo ulikuwa kama hivi kipindi kile. Kwa hivyo ilikuwa ule ukuta wa nje ulikuwa haupo, ulikuwa pawazi kabisa, ulikuwa pana njia kuu pale. Kwa hivyo yule muuaji alikuwa hapa hapa katika mlango mkuu huu. Kwa hivyo jina lake alikuwa Humudi Muhammad Humudi. Muuaji alikuwa ni mwanajeshi na alikuwa na cheo cha luteni. Kwa hivyo baada ya kupigwa risasi yule muuaji, na walikuja watu wengi. Kwa hivyo wale wazee wengi, wale watu wengine walikuwa wao lengo lao ni kushambuliana na walinzi ambao walikuwa wakilinda mzee Karume, lakini walinzi kipindi kile walikuwa mbali, wamekaa, hawako pale pale katika eneo la Kisiwandui. Kwa hivyo baada ya kufanikiwa wale mashambulizi wa nje, ndio yule mmoja akaingia na yeye kumpiga risasi mzee Karume. Kwa hivyo baadaye wakashindwa, lakini wale kwa hivyo wakakimbia sasa, wengine wakakimbia Makafani, wengine wakakimbia sehemu tofauti. Lakini baadaye serikali kwa makini, ukaeka ulinzi mkali, akawa hakuna mtu kutoka na kuingia. Kwa watu wote wakapatikana, na wote walipatikana kutokana na hatia. Kila alihusika na hatia alipatikana na kuchukuliwa hatua tofauti.
Na alipofika huku, bahati nzuri au mbaya, hakutaka tena kuendeleza kusoma, akajishughulisha na shughuli zake ndogo ndogo, harakati ndogo ndogo kama ubebaji wa vikapu bandarini, kabeba vikapu mpaka 1925 akajiunga rasmi na chama cha baharia. Kenda baharia mpaka 1918, wakati vita vya pili vya dunia vinakaribia, mamake mzazi akamshauri hizi shughuli achane nazo kama kumuhami asijakapata matatizo katika zile nchi anazokwenda. Katika kuacha baharia akaingia katika timu za mipira, Africa Sport Club, New Generation, Vuga Boys. Kutoka kwenye mipira 1938 ndipo akajiunga rasmi na siasa. Na alipoingia katika siasa hakukuwa na vyama ambavyo tumevizoea kama sasa hivi. Kulikuwa kuna vyama Africa Association, Shirazi, Hindu kama vyama vya matabaka au makabila. Na hapa tunaona kifimbo chake ama taswira ya kifimbo ambacho alitumia rais wetu Abeid Amani Karume. Na picha inayofuata hapa tunaona watoto wake. 1944 alifunga ndoa na Bibi Fatma Gula Muse ambaye tumezoea kumwita Mama Fatma Karume. Wakabahatika kupata watoto watatu. Wa kwanza Asha Karume, akaja Amani Karume, akafuata na Ali Karume. Lakini Asha Karume inasemekana baada ya siku ya pili kuzaliwa alifariki, akabaki Ali Karume na Asha Karume ambao tunaona katika picha yake hii, watoto wake wawili, Mheshimiwa Abeid Amani Karume na watoto wake wawili. Na vile vile rais alipopata urais Abeid Amani Karume hakutaka kugawa matabaka kama wa chini wabaki wa chini na wa juu wa juu, ndipo alipoamua kugawa heka tatu tatu za ardhi ili hata mnyonge naye zimkizi kimaisha. 1966 walikuja wageni kutoka Dar es Salaam, akawatembeza katika shamba lake la migomba ambalo linapatikana Mbweni mjini Zanzibar. Na picha inayofuata 1970 walikuja rais wa Yugoslavia kaja kumpongeza Karume kwa kazi nzito walioifanya mapinduzi, kwa vile tulikuwa tukitawaliwa hatukuwa na uhuru, kwa maana kazi yote nzito walioifanya Karume mpaka tukapindua tukawa huru, ndo akaja kupongezwa na rais Rose Tito. Karibuni. Na hapa tunakuta baskeli. Hii ni mfano ama taswira wa baskeli aliyotumia rais wetu Abeid Amani Karume, lakini sio halisi halisi Kisiwandui, ni mfano wake tu tumeweka. Na hapa 1934 Kisiwandui hadithi 1934 aliwaunganisha vijana katika timu ya mpira Africa Sport Club. Karume mwenyewe alikuwa ni huyu hapa kwenye duara, wakati ndo anacheza mpira kwa kijana. Ilipofika tarehe 7 mwezi wa 4 1972 ilikuwa ni siku, na vile vile tarehe 26 mwezi wa 4 tukapata kuungana muungano wetu Tanganyika na Zanzibar, Mwalimu Nyerere akimkabidhi hati ya mkataba Abeid Karume, muungano dumu. Na hapa tunachanganya mchanga, huyu mtu wa Zanzibar, Nyerere mtu wa Tanganyika, ambao tunachanganya mchanga. 64 Afro Shirazi Party kilipoungana na TANU kikazaliwa chama cha CCM. Na hapa tunakutana na siwa. Hili siwa linatumika katika baraza la wawakilishi la zamani. Kaondoka na hoteli yake, bado hatujapata, inshallah.
Najenga bandari.
Ipo siku hiyo.
Haya ni miongoni,
Jenga bandari.
hii furaha visiwani Maruhubi ni miongoni baadhi ya matunda yetu ya mapinduzi ya Zanzibar. Picha namba 1, Mwalimu Nyerere akifungua nyumba za wazee Sebuleni ambazo mpaka leo wazee wote walikuwa hawajiwezi wanashughulikiwa na kuendelea kuzitumia. Picha namba 2 tukapata kiwanda cha maziwa Mtoni kikapewa majina Mapinduzi Maziwa Safi. Hili lilijengwa na Sultan Barghash mwaka 1880. Alijenga nyumba hili kwa ajili ya kuwakodisha vibarua wake kwa pesa ndogo, na pesa zile zile zikawasaidia wenyewe katika huduma maji, chakula na mahitaji mengine. Kwa maana sasa hivi baada ya kutoka hili kuna jumba jingine lenye muonekano huu. Jumba la treni, matumizi yake ama miundombinu yake ni vile vile, havijabadilika kitu. Hili la sasa hivi, na sasa hivi tuko katika mnara wetu wa kumbukumbu ya miaka 50 mapinduzi ya Zanzibar. Tumo humu kwenye mnara. Pembeni yake kuna mall ambao before tunaona picha ile pale kwa kuna makontena, after kuna muonekano ule na night kuna muonekano.
Copyright ni ya kwetu. Tunazalisha hii tumefanya wenyewe TTCC na vigezo pale. Kiasi gani? Hii kwa gramu hii tunauza 1500, nusu kilo tunauza 15,000, kama kilo moja tunauza 28,500, na robo kilo tunauza 75,000. Hii 15,000 nusu kilo. Kilo 28,500. Karibuni sana. Kilo ni shilingi 28,500.
15.
Ambayo hiyo lakini ni sasa ni tayari imeshakuwa